Hello, ndugu mpenzi mtazamaji wa Star TV, basi kipekee sana ningependa nikukaribishe katika programu yetu maalum ya tofauti kati ya dini na ufalme wa Yahweh Elohim. Na leo tuna muda mchache, tuna karibu nusu saa tu ya kukaa hapa. Sasa kile ambacho tumepanga kuweza kufafanua kwa upana sana hatutakifafanua kwa hiyo, lakini nitajaribu angalau kuzungumzia dhana mbili muhimu sana ambazo zinaweza zikakufanya uweze kuelewa ufalme wa mbinguni. Na dhana ya kwanza, kabla hatujaanza kwenye dhana ya kwanza, kama kawaida basi utakuwa nami balozi wa ufalme Dr. Godwin Gunewe. Naomba nikukaribishe sana. Na kama nilivyosema, basi nitaangalau nitafafanua dhana mbili ili ziweze kusaidia kwa ajili ya kuweza kuelewa ufalme kwa upana. Na ya kwanza, naomba nifafanue jinsi watoto wa Yahweh Elohim wanavyoingizwa ndani ya ufalme wao au wanavyorejeshwa ndani ya ufalme wao. Sasa jambo la msingi la kuelewa ni kwamba watu wa dini na madhehebu, hususan yale madhehebu ya wanaita madhehebu ya kiroho, wamejaribu kufundisha vitu ambavyo kimsingi haviendani na ufalme na sio dhana kabisa ya ufalme, ya namna ambavyo watu wanaweza wakaingizwa ndani ya ufalme. Na kumbuka kabisa kwamba watoto wote wa Yahweh Elohim ambao majina yao yapo katika kitabu cha maisha wanarejeshwa, yani walikuwepo, Adamu akapoteza ufalme, sasa wanarejeshwa tena. Sasa kuna baba yao amekwisha lipa gharama ya kosa la uhaini. Kwa hiyo baada ya kulipa gharama kosa la uhaini, sasa kuna program ya kimbingu ilipanga kwa ajili ya kuwarejesha watoto ndani ya nchi yao au ndani ya ufalme wa baba yao. Na naomba leo sasa nifafanue jinsi wanavyorejeshwa, wanavyoingizwa ndani ya ufalme. Na mchakato wa kuwaingiza ndani ya ufalme ni mmoja tu, ni kwamba wanapaswa kumwamini baba yao Yesu Kristo miongoni mwa wale wenye nguvu watatu watawala. Mfalme Yesu ndio alikuja kwa ajili ya kulipa gharama ya kosa la uhaini la watoto. Kwa hiyo yeye ndio wanapaswa kumwamini. Wanamwamini kivipi? Wanamwamini kwa kazi aliyofanya msalabani ya kurejesha ule ufalme, ile kazi ya kulipa gharama ya kosa la uhaini. Kwa hiyo wanapomwamini na wanaamini ile kazi kwamba yeye ndiye aliyelipa gharama ya kurejesha ule ufalme, basi moja kwa moja wanapomwamini baba yao, wana mchakato ule, Roho Mtakatifu anawazama la pili, wanaingizwa tena ndani ya ufalme. Na kuna watu wamepotosha au hawaelewi hasa neno imani. Neno imani sio neno la kidini, wala sio neno la Kikristo, wala sio la dini yoyote. Imani ni neno la kisiasa linalotumika katika nchi za kifalme zamani sana, miaka zamani, ancient kingdoms au zile kingdom, falme za zamani walikuwa wanatumia neno imani. Kwa Kigreek walikuwa wanaita neno pistis. Neno pistis manake ni ile uzalendo wa raia wa nchi ya kifalme anapoiamini serikali ya ufalme au anapomwamini mfalme na kumtegemea kwamba katika kila anachokisema, anachoagiza. Ile ndio inaitwa imani, manake una imani na nchi. Kwa hiyo imani haina mahusiano na dini wala dhehebu, wala sio neno la dini na dhehebu, ni neno la kisiasa, ni political term lilikuwa linatumika zamani katika nchi za kifalme. Kwa hiyo neno hili lina maana kwamba ni pale raia wa nchi anapokuwa na imani na mfalme pamoja na serikali ya mfalme pamoja na ahadi au neno la mfalme, ile ndio inaitwa imani au pistis Kigreek tunaita. La neno hili lina utofauti kwenye nchi za kidemokrasia. Wenzetu wa nchi za kidemokrasia wanatumia neno uzalendo, patriotism. Kwa unakuwa na uzalendo wa nchi yako, unaiamini nchi yako, unaipenda nchi yako. Sasa kwenye nchi za kifalme wao baada ya kutumia neno uzalendo wanatumia neno imani. Maanake ni pale raia wa ufalme anapoiamini serikali ya mfalme fulani na kuamini uweza wake, anaitegemea, ndio inaitwa neno imani. Naomba watu wafahamu imani sio neno la kidini wala halitakiwi kutumiwa na watu wa dini. Hili ni neno linalotumika katika nchi za kifalme. It's a political term inayotumika katika monarchical governments. Watu wa zamani wamelitumia sana katika zile kingdoms. Kwa hiyo sasa na ufalme wa baba yetu ni ufalme, na ndio maana wamelitumia hili neno kana kwamba unamwamini Mfalme Yesu ambaye ni baba yetu aliyelipa ile gharama ya kosa la uhaini. Kwa hiyo moja kwa moja ule ufalme unaanza sasa kututambua na tunaingia tena mara ya pili. Kwa hiyo tunakuwa na uzalendo na wa kuitegemea na kuamini kwamba baba yetu amekwisha turekebishia swala hili la kisheria na kuturejesha ndani ya ufalme. Moja kwa moja tayari unashabiana na mipango ya kimbingu, Roho Mtakatifu anakuzaa mara ya pili na kuingiza katika ufalme ule. Ndio maana Wagalatia 2:16 inasema, lakini tunajua ya kwamba mtu hahesabiwi haki kwa matendo. Matendo yako unayofanya ya kisheria haya, vitu mbalimbali vya matendo vile havikuhesabii haki, hakufanyi kupata haki ya kuingia ndani ya nchi, hapana, ndani ya ufalme. Anasema matendo ya sheria, bali kwa njia ya imani katika Yesu Kristo. Unaona ile uzalendo wako wa kumwamini mfalme Yesu na kuamini ufalme na kuamini kazi aliyofanya ndio inayokufanya ile kazi aliyolipa au ile haki aliyoitengeneza ya kukurejeshea ufalme kwa katika kulipa gharama ile kosa, ndio inakuingiza moja kwa moja, kwa sababu umemwamini yule aliyekamilisha ile kazi, ile haki ya kurejesha ufalme. Anasema ili tupate kuhesabiwa haki kwa njia ya imani katika Kristo, wala si kwa matendo ya sheria. Unaweza kuona hapo. Kwa hiyo tunahesabiwa haki kwa imani. Sasa sio kwamba imani kwa maana ipi, ni kwamba kuna mtu tayari alikwisha rekebisha lile tatizo. Kwa hiyo huyu mtu ambaye ndio baba yetu mzazi, sasa tunamwamini baba yetu, kazi yake ndio tunarejeshwa sasa kwa kazi aliyofanya baba yetu. Warumi 10:9-10 inasema, kwa sababu kama ukimkiri kwa kinywa chako kwamba Yesu ni Bwana. Unaweza kuona ukimkiri Yesu kwa kinywa chako, Yesu ni Bwana. Sasa Kiswahili wamekosea hapa, Yesu ni Bwana, neno Bwana alieleweki. Hapa neno lilotumika ni la asili, ni neno Lord. Lord maanake ni mmiliki, ndio maana nasikia kuna landlord, maanake land owner. Kwa hiyo unapokubali, yani unakubali kabisa kwamba Yesu Kristo ndio mmiliki wa dunia na yeye ndio baba yetu na yeye ndio aliyelipa gharama. Unapokubaliana na kwamba yeye ndio mmiliki wa hii dunia, manake moja kwa moja unaingizwa kwenye mchakato, kwa sababu umemwamini baba yako, umeiamini serikali yake. Anasema na kuamini moyoni mwako kwamba Elohim alimfufua kutoka wafu, utasalimika. Manake usalama wa watoto wa Yahweh Elohim unatokana na kumwamini kazi ile aliyofanya msalabani baba yao. Moja kwa moja wanaingizwa katika ule mchakato wa kuingia ndani ya ufalme. Anasema kwa maana kwa moyo mtu waamini, maana tunaamini kwenye moyo. Ndio maana swala la imani ni swala la uzalendo ndani ya moyo, sio swala la kusema sema. Kuamini ni moyoni, na kukiri sio kitu cha siku moja, ni maisha yako yote. Unapokiri unapata marupurupu yote ya ile kazi. Unaamini, unahesabiwa haki kwamba wewe ni mtoto, kwa sababu umekuwa mzalendo wa kutambua babako kafanya kazi ya kisheria ili kukurejeshea ufalme. Lakini unapokukili manake nini? Kukili manake ni ile kitendo cha kila siku cha kujisema kwamba wewe ni mtoto wa serikali ya mbinguni, na unasikia Roho anakushuhudia ndani, na babako amefanya kazi ya kurejesha ili dunia kwa ajili ya utawala wako kama koloni la kifalme. Maanake tayari unapata marupurupu yote ya nchi, ndio soteli ya wokovu wa dunia hii, unayapata marupurupu yote, maana dunia yote imerejeshwa, imeokolewa kwa ajili yetu, ili tuendelee kula maisha na utajiri wote ndani ya dunia hii. Kwa hiyo unapata marupurupu yote. Kwa hiyo ni lazima tufahamu kabisa kwamba hii ni kazi iliyofanywa msalabani ya kurejesha ufalme, ilifanywa kwa ajili ya watoto. Ndio maana lazima watu wafahamu kazi ya msalaba ilifanya sio kwa ajili ya wanadamu wote, bali imefanywa kwa ajili ya watoto peke yake. Na kwa kuthibitishia haraka haraka ni Yohana 1:12 inasema, bali wote waliompokea aliwapa haki, tunaita exousia, sio aliwapa haki. Umeona, hakuwa mtoto ni swala la kihaki. Walikosea Biblia nyingine, lakini toleo la Ufalme limeeleza vizuri, aliwapa haki exousian ya kuwa watoto wa Elohim. Unaona, na anasema ambayo ndio wale waliaminio jina lake. Yani maana yake mchakato kwanza, ukishamwamini baba yako, maana yake unafanyika kuwa, unakuwa unapewa ile haki ya utoto. Kuwa mtoto ni swala la haki kisheria kabisa.
Lakini ni wale ambao wameamini jina lake. Lakini kigezo sio kuamini jina tu. Anasema hawa ni watoto waliozaliwa si kwa damu wala kwa mapenzi ya mwili au kwa mapenzi ya mtu. Hawa watoto hawajazaliwa kwa mapenzi ya mwili. Wale watoto ambao utakuta mzazi anasema tuzae mtoto wa tatu, tunataka mtoto wa kiume. Hayo typically ni mapenzi ya mwili. Wale waliozaliwa kwa mapenzi ya shetani, mapenzi ya mwili, mapenzi ya mtu. Sio, hawa ni tofauti. Hawa wamekuja kwa program za kimbingu, majina yao yapo katika kitabu cha maisha tangu kuwekwa msingi wa ulimwengu. Kwa hiyo ndio hawa ambao anasema hapa mwisho, anasema bali wamezaliwa na Elohim mwenyewe. Maana ni watoto ambao walizaliwa tangu kuwekwa msingi wa ulimwengu. Kwa hiyo ndio maana duniani kuna uzao mbili, kuna wana wa Elohim na wana wa giza, wana wa shetani. Kwa hiyo hawa wana wa Elohim ndio wale ambao wamezaliwa, hawa ndio wanapewa haki ya kuwa watoto kwa ile kazi aliyofanya baba yao. Wanamwamini baba yao, na wakishamwamini baba yao, kwa sababu wao ni uzao, wamezaliwa na Elohim, hawajazaliwa kwa mapenzi ya mtu, mapenzi ya mwili, matakwa ya kimwili au mapenzi ya shetani. Lakini Yohana 6:37 hadi 39 anasema wale wote anipao Baba, Bwana Yesu anatoa ripoti hapa, wale wote anipao Baba watakuja kwangu, na yeyote ajaye kwangu sitamfukuza nje kamwe. Unaweza kuona baba yake Mfalme Yesu alimpa tayari orodha ya watoto wake wote wakati anakuja duniani. Ndio wale watoto wanaingia kwenye ule mchakato wa kurejeshewa ufalme, wanaingia ndani ya ufalme. Kwa hiyo alipewa orodha kabisa ya watoto wote. Ndio maana anasema wale anipao Baba, wakati anatoka kule babake alimkabidhi orodha ya watoto wote. Ndio anasema wale anipao Baba watakuja kwangu, na yeyote ajaye kwangu sitamfukuzwa. Hakuna raia wa ufalme ambaye anaweza leo akaingia kwenye ufalme kesho akatoka. Haipo. Kwenye nchi huwezi kuwa leo Mtanzania kesho sio Mtanzania. Ni mambo ya kidini, ni dini zinafundisha upotevu. Ndio maana mtu anasema leo kiroho kimepungua, nasikia kiroho kimepungua, kesho kiroho kinajazwa tena. That's religious mentality, ni mtazamo wa kidini na ni upotevu. Kwenye nchi huwezi kusema leo Tanzania umepungua, kesho Tanzania unaongezeka. Mtu akishakuwa raia ni raia, kwa sababu yuko pale kisheria, ni raia halali kisheria, uraia huwa hauondoki. Kwa hiyo hii kitu watu mnaofundisha upotevu lazima muelewe kitu kama hiki. Anasema hivi, kwa kuwa nimeshuka kutoka mbinguni si ili kufanya matakwa yangu, bali matakwa yake aliyenituma. Anasema haya ndiyo matakwa yake yeye aliyenituma, kwamba nisimpoteze hata mmoja wa wale alionipa, bali niwafufue siku ya mwisho. Maanake watoto wote ambao Baba amemkabidhi Mfalme Yesu wamekabidhiana kwamba hawa wanapaswa kuwa salama, hawapaswi kupotea. Na ndiyo mpango wa serikali ya mbinguni. Yohana 6:44 anasema hakuna mtu awezaye kuja kwangu kama asipovutwa na Baba aliyenituma, nami nitamfufua siku ya mwisho. Yaani hayupo mtu ambaye anaweza kuingia ndani ya ufalme. Hayupo mtu ambaye anaweza kuingia ndani ya ufalme kama Baba mwenyewe hajaweza kutengeneza, hajamvuta, kwa sababu huyu ni mtoto wake. Baba anavuta watoto tu. Sikufichi. Utakuwa kwenye dini, watu wengi watajazana kwenye dini na madhehebu, hata dini za kiroho hizi, kwa sababu sio ufalme. Watajazana wengi, lakini ndani ya ufalme mpaka uvutwe na Baba. Ndio maana watu wengi wanadanganyika, wanafikiri labda akikaa kwenye dhehebu ya kiroho haya, nafikiri labda yeye ni mtoto wa mbinguni. Unajidanganya. Hizo ni vikundi vya kidini, yoyote anaingia, mashetani anaingia, watoto wa giza wanaingia, kila mtu anaingia na hakuna anayejua. Lakini ndani ya nchi ni urithi watoto, baba ndio anavuta watoto. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya kuwepo kwenye dini ya kiroho, dini isiyo ya kiroho, dini zozote, madhehebu, na kuna utofauti ndani ya kuingia ndani ya ufalme. Kwa hiyo mpaka ukiingia ndani ya ufalme mpaka uvutwe na Baba. Lakini Yohana 6:65 inasema lakini baadhi yenu hamwamini, kwa maana Yesu alifahamu tangu mwanzo wale ambao wasingemwamini miongoni mwao na yule ambaye angemsaliti. Akaendelea kusema hili ndilo sababu niliwaambia kwamba hakuna mtu awezaye kuja kwangu isipokuwa amejaliwa na Baba yangu. Umeona? Kwa unaweza kuona kabisa kwamba hakuna ambaye anaweza kuingia ndani ya ufalme kama Baba hajamgusa, kwa sababu hii ni swala la kifamilia, ni siri ya kifamilia, watoto wanarejeshwa ndani ya ufalme. Yohana 17:6 anasema nimewajulisha jina lako. Mfalme Yesu anaripoti kwa baba yake kwenye ile headship, kwenye ile cabinet watatu, anaripoti kwenye headship ile ya wenye nguvu watatu wenyewe. Anasema nimewajulisha jina lako wale ulionipa, watoto wao wale. Anasema kutoka katika ulimwengu walikuwa wako, ukanipa mimi, nao wamelitii neno lako. Sasa wamejua kuwa vyote ulivyonipa vimetoka kwako. Unaona Mfalme Yesu anaripoti kwamba wale ambao wamepewa watoto wamelitii. Kwa hiyo unaweza kuona anazungumzia habari ya watoto wake hapa. Yohana 17:9-10 anasema ninaleta petition kwa ajili yao.
Mimi sileti petition kwa ajili ya ulimwengu. Chama cha Biblia wametumia neno ni mimi ninaomba kwa ajili ya wala siuombee ulimwengu. Kwa hiyo unaweza kuona Mfalme Yesu anagoma kuombea ulimwengu, anagoma kupeleka petition kwa Baba kwa ajili ya wanadamu wote. Anasema naleta petition na uombea wale ulionipa. Anasema yani kwa hiyo ndio maana kuona sio Bwana Yesu. Bwana Yesu anagoma kuwaombea wanadamu wote, anaombea watoto wake tu. Anasema mimi siuombee ulimwengu bali wale ulionipa. Unaweza kuona, unaona kwa sababu kiprotokali wamekuja kudili na watoto wao na sio na wanadamu wote ambao wengine wamezaliwa kwa mapenzi ya mwili ambao ni wanawagiza pase. Kwa hiyo ninaleta petition kwa ajili yao. Mimi sileti petition kwa ajili ya ulimwengu, bali unaleta petition kwa ajili ya wale ulionipa, kwa sababu wao ni wako. Unaweza kuona wale ambao wamekabidhiwa, ambao majina yao kwenye kitabu cha maisha, ndio mzee anaamua kupeleka petition kwa ajili yao. Yani wametumia neno kuombea, sio neno sahihi, lakini ni kupeleka petition. Apeleka petition serikali ya mbinguni kwa ajili ya wale watoto ambao amepewa. Anasema mimi sasa simo tena ulimwenguni, lakini wao bado wamo ulimwenguni, nami naja kwako. Baba Mtakatifu, walinde kwa uweza wa jina lako lilonipa, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Unaweza kuona raia wote wa ufalme wanaombewa kuwa wa umoja, kwa sababu umoja unapatikana katika nchi, haupatikani kwenye dini na madhehebu. Ndio maana dini na madhehebu zote zimegawanyika, zinafarakana. Wapentekoste wana vikundi kibao, wenyewe wanafarakana, wanavurugana, wanalogana, wengine wanaanza kufanyiana mambo ya kushtakiana, vurugu, wivu. Hapo hakuna ufalme. Kwa hiyo mzee hawezi kutumia vikundi kama hivi vya kiuni kwenye vya kidini na dhehebu, ila yeye ndio maana umoja upo katika nchi. Ndio maana Watanzania huwa wanaungana kwa sababu ya ile uzalendo wa kinchi. Watu wanapokuwa na sense of nation, wanapokuwa na ile mtazamo wa kitaifa, huwa wanakuwa na umoja sana. Na ndio maana itafika level siku ambayo watu watakapojua ufalme vizuri watakuwa na power ya umoja. Raia ufalme watakuwa na umoja kwa sababu wanakuwa na umoja wa kinchi. Unaweza kuona hapo. Lakini hapa unaweza kuona angalia hapa katika Matendo 19:9 hadi 11, usiku mmoja Bwana akamwambia Paulo katika maono, usiogope, lakini endelea kusema wala usinyamaze, kwa maana mimi niko pamoja nawe, wala hakuna mtu yeyote atakayeweza kukushambulia ili kukudhuru, kwa kuwa kuna wengi katika mji huu ambao ni watu wangu. Unaweza kuona Paulo anaambiwa na mfalme wa mbinguni kwamba asiogope kwenda katika ule mji kwa sababu kuna watu wake, watoto wa Elohimu wako wengi. Kwa hiyo unaweza kuta Mwanza kuna watoto wa Elohimu. Paulo akamwambia sehemu ile kwamba hapa kuna watoto wangu, usiogope, kuna watu na watoto wangu nataka walisikie neno langu. Unaona? Umeona? Lakini ukija Warumi 8:28 hadi 30 nasema toleo la ufalme, na tunajua kwamba Elohimu anasababisha vitu vyote kufanya kazi pamoja kwa ajili ya kuwaletea mambo mema wale wanaompenda Elohimu, yani wale walioitwa kuendana sawasawa na kusudi lake. Yani watoto wa Elohimu hata kama likija jambo baya, mzee analigeuza linakuwa jambo jema ili kuweza kukamilisha plani zake. Ndio inavyokuwa, ndio mpango wa serikali ya mbinguni. 29 sema, maana wale Elohimu waliokuwa na mahusiano nao kabla ya kuumbwa kwa dunia, ndio hao tangu mwanzo aliwaandalia kufika mwisho, predestination. Yani pre manake destination before, predestination. Anasema wapate kuwa sawasawa na mwanae ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na wale Elohim tangu mwanzo aliowaandalia kufika mwisho, predestination, na ndio aliowaita. Na wale aliowaita pia akawahesabia kutokuwa na hatia, yani kuwa na haki. Na wale aliohesabia kuwa na haki pia akawatukuza, maana yake akawapa ile ujazo halisi wa watoto. Unaweza kuona. Kwa hiyo unaweza kuona uhakika wa watoto wote ni kwamba tangu mwanzo wamepewa kufika, yani kuandaliwa mwisho. Inaitwa predestination. Wale wanajua Kiingereza kuna maneno mawili, kuna prefix inaitwa pre pamoja na destination. Maana yake wameandaliwa kufika mwisho kabla ya mwisho. Maana yake watoto wote wa serikali ya mbinguni ni uhakika maisha yao ya mbeleni ni full uhakika. Ndio maana hawa wanaitwa wana eternal life. Sio maisha, sio uzima, sio uzima wa milele, ni tafsiri potofu. Eternal life manake ni maisha yanayoendelea. Manake katika dunia hii wataishi, hata dunia ikiwa haipo, dunia mpya wataendelea kuishi maisha yote, kwa sababu wao wana program ya maisha yanayoendelea. Lakini wanaoagiza wao wataingia katika ziwa la moto, hawana maisha yanayoendelea. Maisha yao yatakatizwa, wataenda kupotea milele. Timotheo wa pili 2:9 anasema, lakini msingi wa Elohimu ulio madhubuti umesimama, ukiwa na muhuri wenye maandishi haya, Bwana ana mahusiano na kushughulika na watu walio wake. Unaweza kuona.
Yaani muhuri kwenye msingi wao wa ufalme wamekubaliana kabisa, wameweka maandishi wakapiga muhuri kwamba Bwana anawajua walio wake, yani ana mahusiano gnosko, ana mahusiano na walio wake. Maanake atashughulika na watu walio wake tu, hatashughulika na wasio wake. Wenyewe wameweka msingi na wamepiga muhuri kwenye ufalme wao kwamba sisi tutadili na ustawi na welfare ya watoto wetu. Ndio msingi huo, usije ukadanganyika. Msingi ulio imara umewekwa. Bwana awajua walioke. Bwana maana wamekosea neno kujua, lakini kwenye lugha ya asili wametumia neno yada pamoja na gnosko, maana yake ana mahusiano na watu walio wake. Kwa hiyo mzee hadili na watu wasio wake. Kwa hiyo yeye anafanya sawa sana mapenzi yake na huwezi kumlazimisha. Ndio concept katika nchi za kifalme. Wafalme wako hivyo, wanadili na watoto wao tu, kwa sababu wao msingi wa maisha yao umelengwa kwa ajili ya ufalme wao, na ufalme ni kitu cha kifamilia. Kwa hiyo unaweza kuona sasa dini za kiroho zenyewe zinaingiza watu kwenye vikundi vyao kwa mihemko. Utakuta ndio maana Paulo akasema kuhubiri kwangu na ujumbe wangu haukuwa kwa hekima ya maneno ya kuwashawishi watu akili, bali kwa madhihirisho ya nguvu. Unaona, ili imani yenu isiwe imejengwa katika msingi wa hekima za wanadamu. Dini na madhehebu yote yamejengwa katika msingi wa hekima za kibinadamu. Wanashawishi akili za watu, wanashawishi mifumo ya kimwili. Sasa ndio maana utakuta wanatumia mbinu nyingi za kushawishi akili, hasa wale wenye dini zile za madhehebu ya kiroho wanashawishi watu akili. Sasa mfalme haupo hivyo. Mfalme sio kushawishi akili, ni kitu cha kisheria kabisa. Watoto wako ndani ya ufalme na wamerejeshwa kwa mchakato halisi wa kisheria. Ndio maana watu wengi hata hawaelewi nini maana kuzaliwa mara ya pili au kuzaliwa kwa roho. Bwana Yesu amefafanua, amesoma katika Yohana 3:8, anasema upepo huvuma popote upendapo. Anasema mvumo wake unausikia, lakini huwezi kufahamu unatoka wapi, umeona, wala uendako. Ndivyo ilivyo kwa kila mtu aliyezaliwa na Roho. Nikodemo akamuuliza mambo haya yanawezekanaje? Akashangaa sana. Nikodemo alimuelewa wakati Bwana Yesu anatumia hii lugha ya picha, anatumia hii nahau kwamba upepo huwa unavuma unakopenda, unakokwenda. Umeona? Unasikia mvumo lakini hujui unakotoka wala, na ndipo ilivyo mtu anavyozaliwa kwa Roho. Sasa watu wa dini za kiroho wamefundisha uongo. Hapa anamaanisha nini? Maanake kuzaliwa kwa Roho maanake hakusababishwi na mtu yule anayezaliwa. Yaani huwezi ukajua kwanza unazaliwa kwa Roho, ni ngumu. Mtoto huwa ajui anazaliwa. Ndio maana anasema upepo unavuma wenyewe unapokwenda, lakini hujui kutokako. Maanake wenyewe utaona miti inatikisika, lakini hujui nani anafanya, kwa sababu kwa asili mtoto anapozaliwa hajijui. Na ndivyo ambavyo kuzaliwa kwa Roho. Maanake mtoto anayezaliwa kwa Roho au anapozaliwa mara pili, huwezi ukajua, ila utakachoona ni baadaye unavyozidi kuishi kila siku unaanza kuona kuna matokeo yanayoona, lakini yule aliyekuzaa na unakuwa hujui. Yani hujui kitu gani kimekuza. Unaweza kuona tu kuna matunda yanazaliwa, kuna vitu vinazaliwa ndani mwako, uwezo wako akili unapanda. Sasa wengi sana wanafundisha watu, utakuta eti jiandae leo mnampokea Roho Mtakatifu, jiandae leo unazaliwa mara ya pili, mnasema maneno haya. Huo ni upotovu, hakunaga kitu kama hiko. Kuzaliwa kwa Roho, Bwana Yesu anasema upepo ndio unajua upendako, lakini wala mtu hajui unakotoka. Yani kuzaliwa kwa Roho ni swala la ni yule anayekuzaa ndio anayejua nini afanye. Yeye ndio anapenda afanye nini kwa nani, sio kwamba wewe eti mwenyewe unajiandaa kuzaliwa. Huo ni uongo, unadanganywa. Naomba dini za kiroho hizi msidanganye watu, wala usikubali kudanganyika. Mimi siku nilipozaliwa kwa Roho wala sikujua. Niliona tu namna gani ambavyo nilipomwamini Mfalme Yesu, niliona jinsi gani akili yangu ina change, uwezo wangu wa kufikiri, namna ambavyo ninaweza nikaishi ndani ya ufalme. Naona kabisa completely change, akili inakuwa kubwa, namna ya kufafanua, kuelewa, kufahamu vitu inakuwa kukubwa. Umeona? Kwa hiyo sasa watu wengi wanahusisha na mambo ya kimwili. Utakuta mtu mwingine anatetemeka, mwingine anafanya cha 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 cha. Hamna, hivyo ni mambo ya kitoto sana, ni mambo ya kimwili, hiyo ni mihemko ya kimwili. Upepo unapovuma, unavuma upendako, na mara nyingi hujui mtu unakotoka wala unakokwenda. Hiyo ni jambo la msingi sana. Sasa tusiwafanye watu wawe kama vituko, yani watu walioumbwa watawala wa dunia wenye akili timamu.
Mnawafanya watu wanakuwa na mihemko mpaka wanatoka makamasi, wanakuwa na vitu, wanawaza kwamba roho akija mpaka watetemeke hivi. Hizo ni mihemko. Mambo ya kiroho, mambo ya hayahusiani kabisa na mambo ya mwili. Ni kitu cha nefesh cha ndani. Unasikia unavyobadilika, unavyokuwa na akili timamu, unavyokuwa na uwezo wa kujua neno kwa usahihi, unakuwa na mawasiliano ya serikali ya mbinguni, jinsi tabia inavyochange, matunda ya Roho Mtakatifu yanavyobadilika, ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo hakuna anayejua kimwili kwamba Roho Mtakatifu anamzaa, ila ataona matokeo hatua kwa hatua. Ndio maana Wagalatia hapa kuna matunda, lakini matokeo ya kuwa na Roho Mtakatifu ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kujidhibiti, self control. Katika unaweza kuona vitu kama hivyo. Kwa hiyo lazima tufahamu kabisa kwamba kuzaliwa mara ya pili, kuzaliwa kwa Roho au unapoingia ndani ya ufalme ni kitu ambacho kinafanywa kwa siri na serikali ya mbinguni. Hata mwenyewe ukajua. Unapotumwamini Bwana Yesu, wewe amini ufalme, mwamini Bwana Yesu mfalme ambaye amefanya ile kazi msalabani. Mwamini. Ukimwamini kwamba Bwana anashukuru kwa sababu wale watoto wanajijua, Roho anawashuhudia ndani kwamba ni watoto. Amini kazi ya baba yako. Unapoamini pale pale Roho Mtakatifu anakuwa amekuzaa bila mwenyewe kuona. Unaweza usione chochote, lakini tayari Roho Mtakatifu anakuzaa. Utaona tu badiliko unavyozidi kujifunza elimu ya ufalme. Utaona akili yako ina change, uwezo wako wa kuitawala dunia, uwezo wako wa kufikiria, uwezo wako wa kuweza kuona vitu, uwezo wako wa kitabia, kila kitu completely kina change, unaanza kuona. Kwa hiyo watu wengi wamepotosha watu kiasi kwamba wanaenda kwa mihemko. Hata ikipigwa nyimbo ya taratibu utasikia zinapigwa zile nyimbo za taratibu na mihemko ile ya kinanda, utasikia mtu anaenda kwa hisia, analia, analukaluka. Watu wanafikiri Roho Mtakatifu. Asikudanganye, Roho Mtakatifu ni mfalme mkubwa sana, akija haji kwa ovyo kama hivyo mnavyofikiria. Yule ni mfalme, mfalme anaga mahoka, anaga mihemko ya ovyo. Yule ni mfalme mkuu, ameumba mbingu na dunia, hana upumbavu kama huo. Kwa hiyo hana ujinga ujinga ambao watu wengi wanafanya kwenye nini. Yuko smart, na ndio maana Roho akija watu wengi wa shida. Unaona utasikia kuna kitu unakisikia ndani ya nefesh, akili inapanda, uwezo wako wa kufikiri, vitu vyako vina change completely. Ndio maana mimi ni mtu ambaye ninaongozwa na Roho na siwezi kuja hapa kwa kukubahatisha. Yaani kila kitu serikali ya mbinguni inaniongoza, leo kaseme nini, kafundishe nini. Na niko smart, huwezi kuona nina mihemko. Nimetulia kwa sababu ya ule smart ambao Roho Mtakatifu amenitengeneza, kwa sababu baba yangu yuko smart, mtawala mkuu, na mimi ni mfalme mtawala wa dunia. Kwa hiyo siwezi kuwa na mihemko ya ovyo ovyo na kuwa na vituko. Kwa hiyo ni lazima hiyo kitu watoto wa ufalme waelewe. Muda wetu umekimbia, umebaki dakika moja, na leo tulikuwa na nusu saa. Kwa muda wote basi ulikuwa nami katika kipindi hiki Utofauti wa Dini na Ufalme, na leo ilikuwa basi tumeendeleza episode ya 16, na umekuwa nami Dr. Godwin Gunewe, balozi wa ufalme. Lakini muda wetu ni mdogo sana wa kuweza kujifunza elimu ya ufalme, kwa sababu kwenye television tunatumia muda kidogo. Sasa unaweza, ili kuweza kujifunza zaidi, unaweza ukapiga simu ili upate vitabu vya msingi vya kukusaidia, package ya vitabu 6 pamoja na hii katiba ya ufalme ambayo imetafsiriwa kwa tafsiri nzuri. Itakusaidia sana kuweza kupata elimu hii kwa upana na kwa uzuri zaidi. Na utanipata kwa namba ifuatayo ili kupata kitabu na vitabu hivi na katiba, au kuniuliza maswali, au kama unataka kuungwa na group la WhatsApp, basi unaweza ukapiga simu kwa namba ifuatayo 0762 60 94 0762 samani 0762 60 94 68, 0762 60 94 68. Utakutana nami moja kwa moja Dr. Godwin Gunewe, na moja kwa moja basi utaweza kujifunza habari za ufalme na utapata pia vitabu vyote ambavyo ungehitaji kwa ajili ya kuweza kujua zaidi sana ufalme. Na kwa wale ambao ni mara yao ya kwanza kunitazama, hebu naomba pitia channel ya Star TV YouTube channel, unaweza kwenda utakutana na episode ya kwanza mpaka episode ya 16 leo, ili utafuatilia vipindi vyote, vitakusaidia kwa ajili ya kuweza kuelewa ufalme kwa upana sana. Naomba tafadhali usikose pia episode inayokuja ya 17, tunaendelea kufafanua utofauti kati ya dini na ufalme. Naomba nipigie namba 0762 60 94 68, 0762 0762 60 94 68.
Moja kwa moja utaniwasiliana nami Dr. Godwin Gunuwe, Balozi wa Ufalme. Muda wetu umekwisha, naomba usikose episode inayofuata ya 17 wiki ijayo Jumapili muda kama huu, ili uendelee kujifunza elimu ya ufalme. Asante sana, naomba serikali ya mbinguni ikubariki sana.
Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi. Njoo pamoja tumshangilie Mungu wetu kwa mema anayotutendea kila siku. Utasikia neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotutia nguvu. Chagua Star TV, kituo kilicho